Funguke. Huwezi kulaumu. Yaani kama tumecheza, tumefocus, imegoma. Nyakati nyingine zitakuja zitakubali. Sio lazima leo. Haya ni matokeo na wala sio mageni kwenye mpira. Ni matokeo ya kawaida ambayo yanatokea barani Ulaya, yanatokea huko Amerika na hapa Tanzania, wala hata sio mageni. Watu washakuja hapa wakakutana na matokeo mabaya zaidi haya. Kwa hiyo tunakubali ni siku mbaya kazini, wakati mwingine atakubali tu.
Lakini kwa maoni yangu na kuna maoni ya baadhi ya maoni ya mashabiki wenzio wanasema safu ya Yanga ya ushambuliaji bado ipo dhaifu sana kutokana katika hatua hizi za makundi hawajasukuma mabao mengi.
Lete maoni yako. Ndio.
Kwa hiyo unaungana nao?
Hapana, safu ya ushambuliaji ya Yanga iko vizuri sana. Yaani leo kwa namna ambavyo walicheza wale jamaa, tungeweza kucheza hata kwa siku tatu na tusingeweza kupata bao. Yaani mechi iendelee ichezwe siku tatu mfululizo, tusingeweza kupata bao kwa sababu aina mpira waliokuja nao wapinzani haukuwa mpira labda tucheze tupishane. Wameamua wote kukaa golini. Shekhe, watu zaidi ya 11 wamekaa pale. Mtu mmoja tu ndio yuko juu huko katika watu 11 walio uwanjani, mmoja tu ndio anahangaika na mpira, waliobaki wote wako kwenye eneo lao na wanapata mpira wanakupa kabisa, huna namna.
Hiyo ndio game.
Yaani ukitaka kuwafungua wakati mwingine labda wape mpira wao wacheze, hawataki kucheza. Imeshatokea ndio mpira, na wala mimi kwangu sio matokeo mageni. Yaani ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira.
Lakini ukipewa nafasi ya kuishauri Yanga, sehemu gani waongeze jambo ili msimu ujao waweze kufika hatua kubwa zaidi?
Yani kwa maana ya kushauri benchi la ufundi wanajua namna gani ya kuboresha, lakini kuna maeneo ambayo tunahitaji watu, idara za wings zote mbili, watu ambao wanaweza kupush mashambulizi. Wakati mwingine timu inatakiwa itembee kwa watu ambao wanaweza kupangua ngome. Inawezekana tutaangalia usajili ambao umefanyika wa Igalombo, tuangalie Igalombo ana uwezo wa kupush mashambulizi kwa aina gani. Kwa hiyo na pia tuliwakosa baadhi ya wachezaji wetu bora kiwanjani. Usisahau kwamba kumkosa Max Nzengeli na Pacome kwa dakika zaidi ya 40 sio kitu rahisi. Na wengine hawawezi kuhimili hiyo mikiki.
Lakini nataka nizungumzie hapo hapo kuhusiana na Max. Ila mara nyingi Max tunamuona katika viwanja vya mazoezi, lakini namba ya kuingia uwanjani hatuioni.
Bado yule alitoka injury, kwa hiyo huwezi kumlazimisha kucheza mechi kama hizi za kimaamuzi, mechi kubwa hizi. Na yule wenzake wana training kwa muda mrefu, ashacheza mechi kwa muda mrefu, yeye hajacheza mechi muda mrefu. Huwezi kulazimisha hicho kitu. Yaani ukifanya hiyo ni kama una gambo. Unaweza ukamtumia kwa haraka zaidi akatoneshwa, halafu utamkosa hata kwenye ligi, utapoteza vyote. Wakati tuna muda ambao tumepoteza hiki, tunapo vingine vya kuvitetea. Bado kuna ligi, bado kuna FA, bado kuna dabi za Kariakoo, kunavyo vingi ambavyo mbeleni vipo. Maumivu ya leo hayawezi kuwa maumivu ya kesho. Siku mwema.
Shukrani.
Hapa Tanzania
Na nyie ndio mmesema mnaliweza na mmeshindwa.
tutalileta, hatujamaliza.
Liko wapi? Mshamaliza.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Hatujamaliza maisha. Hatujamaliza maisha. Hatujamaliza maisha. Yanga haijafa. Yanga inaishi. Yanga inaishi. Na bado, na bado.
Kwanza nawaambia, msimu huu tusipoleta kombe Acheni kulelea vitu vya ovyo.
Mpira.
Kombe Tanzania, njoo Dai
Kombe gani? Tafuta kwanza
shirikisho hivi sisi hatushiriki shirikisho.
Benjamin Mkapa. Blaza, mambo vipi?
Safi, niambie.
Mchezo umeonaje siku ya leo?
Game nzuri, tumecheza vizuri. Kwa bahati mbaya unaweza ukawa na siku nzuri lakini usipate matokeo mazuri. Tumekosa matokeo, lakini kwa game plan ambayo tulikuwa nayo na wapinzani wetu tulijua kwamba watakuja hivi, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa wakati mwingine sio kila wakati unaweza ukawa bora kiwanjani. Kuna siku unaweza ukawa hauko bora kiwanjani na ukakosa matokeo. Leo tulikuwa na timu ambayo imecheza vizuri, japo tunakubaliana kwa wote kwamba kikosi chetu cha kwanza ambacho kilikuwa kimeanza, ambacho kilianza ni kulingana na mabadiliko ambayo yaliwakuta baadhi ya wachezaji, kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo hapa siku ya pili kabla ya mechi. Pacome Zouzoua hakuwepo mazoezini, lakini tulipata taarifa kwamba alikuwa na malaria. Lakini baada ya hapo leo tulivyokuwa tumeiandaa timu tangu tunaanza mpaka leo, unaona Pacome alikuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu kwenye pitch. Lakini imetokea sasa amepata maradhi, ni issue ya Mwenyezi Mungu, ameamua huyu leo aumwe. Sasa kishaumwa huna namna, lakini baadaye mwalimu amelazimisha acheze.
Kuamini, hatukutegemea kutoka sare, tulitegemea ushindi leo.
Lakini mshaweza kupoteza kuingia robo finali. Kwa hiyo ile nafasi yenu ya kuingia na kushika namba 5 imekufa siku ya leo.
Tusubiri msimu unaokuja. Tusubiri msimu unaokuja.
Sasa itakuwa rasmi mnaungana na Simba katika mashindano ya kimataifa au wewe hauna ujirani?
Hapana, hapana, kila mmoja anacheza mechi zake. Sisi tunapambania ligi sasa hivi, sio tena kimataifa.
Lakini kwako wewe shida leo nini kubwa?
Leo tulikuwa slow mno. Tumekuwa slow mno.
Kwa mchezaji mmoja mmoja?
Slow. Yaani ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja hatukuwa na speed ile ambayo Yanga tumezoea. Na game nyingi ambazo Yanga tumecheza tukashinda ni zile ambazo tulikuwa na kasi, ila leo walikuwa slow sana wachezaji.
Kwa nini inaonekana Sead Ramovic kocha wa Yanga bado hana uzoefu katika mashindano
Hapana, uzoefu anao mkubwa, ila ni matokeo ya mpira. Hii inatokea, inatokea.
haya?
Ni sehemu ya mpira. Tukisema kwamba hana uzoefu tunamuonea kwa sababu ameshinda game mbili. Ni matokeo tu ya mpira.
Lakini kama unakumbuka mzee Magoma alisema dua ya kurujuani itaendelea.
Hapana.
Na leo tunaona Yanga imeshindwa kufuzu na mzee Magoma shekutabiri kitu hiki. Kwa kweli unalizungumziaje?
Hapana, ni maneno tu, ni maneno tu. Ni maneno tu ya kishabiki, hakuna chochote. Ni sehemu ya mpira.
Lakini alisema kama mnataka Yanga kufuzu inabidi mumfuate mezani ili muongee. Lakini leo mmetotota dole dole.
Hapana, hapana, hapana. Hayo ni maneno tu. Ni mtu yeyote anaweza akaongea kwamba leo ampate matokeo na kweli katokea msipate, lakini sio kwamba yeye ndo kasababisha. Ni sehemu ya mpira, lazima tukubali.
Lakini kwa kutoanzishwa leo Pacome Zouzoua imechangia kwa kiasi kikubwa Yanga kutoshinda siku ya leo.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu hata alivyoingia unaona hakuwa fiti. Hakuwa fiti. Kwa hiyo kutoanzishwa inawezekana kweli hakuwa fiti tokea mwanzo. Yeah, kwa hiyo hiyo sio sababu sana. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Lakini Yanga ile ambayo imeonekana bora, gusa achia twende kwao, imeishia hatua ya makundi. Kwa hili ni somo na walitumia kujifunza kwamba next time kwamba sio mbaya kujifunza kwa aliyekutangulia. Wamekosea wapi? Wamekosea wapi? Kwanza walijiamini sana. Ukijiamini sana, hii ndio matokeo. Lakini cha pili, waliingia tayari na matokeo mfukoni kwamba 90% ya wanayanga duniani kote waliamini kwamba wamevuka haya matokeo. Walijua kwamba Mwarabu anakuja nyumbani hapa Taifa hatoki, kwamba lazima atafungwa. Sasa kitu ambacho pia walitakiwa wakifanye kama walikuwa na imani, tangu wanaingia mwanzo hadi mwisho waendelee kushambulia waweze kupata matokeo ya wao kuwafanya wavuke mbele. Lakini mwisho wa siku Mwarabu naye alikuwa mjanja, kacheza na akili yao, akaanza kuwavuruga kisaikolojia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote wameingia kwenye mtego wa Mwarabu, wakajikuta na sahau majukumu yao ya msingi, wanaanza kupambana na mitego ya nje ya mitego ya mbinu za nje ya uwanja. Kitu ambacho Mwarabu aliwawini hawa watu.
Hiyo ni shabiki wa Simba akiwa hivyo hapa ni nje ya uwanja bado anazungumza.
Na kitu kingine ni haya matokeo mimi binafsi nilishaona kwa sababu kaka ninavyoongea mpaka video ninayo hapa. Hii simu yangu niliweka bondi na nilimwambia yule ambaye namwekea bondi, naambia tarehe nirekodi. Nikamwambia ikitokea Yanga kafuzu kwenye kundi, chukueni simu mkauze kwa bei mtakayoweza, ikiwezekana, kwa sababu alikuwa zaidi ya mtu mmoja. Ukitaka hata video na kuplay na play. Kwa hiyo niliyaona haya matokeo na nilijua kwa sababu gani walishajiamini sana. Kwa nini nilibeti? Kaka, kila kitu kina uzoefu. Yanga bado kwenye michuano hii, unapoongelea michuano ya Afrika, unapoongelea michuano ya Afrika katika soka la Tanzania, vilabu vingine inabidi vijifunze kwa Simba. Sasa hii kitendo cha kufuzu hizi nani ngapi zimewapa kuona kwamba anaweza kila kitu.
Kocha wa Simba katika kesi.
Mazoezi, si ndio? Maana yake kocha anajua fitness ya wachezaji wake, si ndio? Kama kocha anajua fitness ya wachezaji wake, huwezi mwambia kocha ana makosa.
Lakini watu wengine wanajaji kuwa Chama kaingia dakika za mwisho kama Pacome hajaanza.
Mechi na Al Hilal Chama aliingia muda gani? Omdurman.
Aliingia dakika kama 70 au 1-0.
Tulikuwa tunaongoza ngapi? Ni haina matokeo, kwani wamekuja kufuata nini hapa? Wamekuja kufuata nini hapa?
Sasa kwa kweli kitu gani kimekuangusha siku ya leo?
Ni mchezo, ni matokeo, tumepata matokeo hayo tunastahili. Hii Yanga ambayo unasema kocha hafai, hii Yanga ndio imeshinda mbele ya Al Hilal. Hii Yanga wachezaji walioingia ni wachache sana. Hii Yanga ndio imefika finali.
Kwa hiyo ile gusa ya Cheto ndio robo finali imekwisha siku ya leo.
Sawa, tutakutana msimu kwenye ligi kuu na tutakutana pia msimu ujao kwenye mashindano ya CAF. Tuna uwezo wa kushinda, kikosi tunacho, wachezaji unaona ni wazuri, tunasajili. Kocha ndo kwanza bado yupo, wachezaji watakuwa kwenye mfumo wake, watapiki vizuri, tutashinda, tutaenda mbele.
Sasa mimi nataka tuzungumzie swala la Dube. Shida nini sasa hivi Dube ashindi?
Wapo mastriker wengi sana ulimwenguni brother, si ndio? Ni nyakati tu pia kwenye michezo. Ziko nyakati nyingi. Grealish.